Hujambo mahali popote pale ulipo, jina langu ni Milia Kisienya, wa pale pembeni anafahamika kama Angel Lois. Karibu kwenye Mbiu ya KTN. Taarifa inayofuata ni kuwa ili kuimarisha vita dhidi ya rushwa, viongozi wa Afrika wamezindua rasmi kituo cha Afrika cha utafiti na mafunzo ya kupambana na rushwa, taasisi inayotarajiwa kutoa utafiti, mafunzo na msaada wa kiufundi kwa mashirika ya kupambana na rushwa barani Afrika. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume ya Maadili na Kupambana na Rushwa, Daktari David Oginde, kituo hicho kitasaidia pakubwa mataifa ya Afrika kuendana na mabadiliko ya mitindo ya rushwa kwa kutoa tafiti, kuchambua data na kuandaa suluhisho zinazotegemea ushahidi ili kuimarisha utawala bora barani Afrika.
Corruption has gone digital. People are no longer stealing just cash. They steal through digital methods. And this makes even budgeting, our budgeting is also digital. So it is very difficult for us to know whether monies has been put aside that some people are going to exploit unless you can actually try and dig that out.
The key take home, other than the center that we've just launched, is the networking in terms of other African agencies sharing information and doing training together and benefiting from one another in terms of provision of information and data.
The African continent is very specific, and the responses to corruption must also be specific to Africa. We hope that by this school we will be able to inform policy so that the responses that will target corruption or the anti-corruption strategies that we will come up with will be Africa specific. Corruption knows no borders and financial crime, and for that reason, jurisdictional responses cannot be effective. We have to respond as Africa. Many times the strategies that we have adopted sometimes are incubated elsewhere, and they don't have in mind the environment. For example, in Africa, we are still heavy in cash economy. We are an open economy. We are a cash economy. And sometimes the tools that our people use are different.